Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby,
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Jitia kiziwi tu. Hivi nilichokiongea hapo hujakisikia au?
Sasa mimi nitalala na nani jamani? Ndio maana yake nini kulala kitanda kimoja afu nifanye hivyo? Mke wangu, hivi hizo tabia za kufua nguo kwa mafungu mafungu umeanza lini? Eh?
Nifue nguo za mafungu umesikia mimi dobi? Mungu si mjinga kukupa wewe mikono. Umepewa mikono lakini kuitumia unashindwa.
Ah. Na hizi nguo unazofua za nani?
Hazikuhusu. Za kwako zinakushinda kufua hizo hapo, unataka ufuliwe kama vile umekatika mikono. Unauliza za mwenzo zinakuhusu kitu gani? Baba, fanya yako. Hazikuhusu.
Hivyo unaniongelea na mimi hivyo kama nani yako? Eh? Mimi sio mwanamke mwenzio unajua eh? Sio mwanamke mwenzio mimi. Hem, naomba tuheshimiane, sawa? Usiniongelee hivyo mimi kama mwanamke mwenzako. Mimi mume wako wa ndoa unajua. Usianze kunijibu majibu ya ovyo ovyo kama hayo. Oho. Hey.
Mume wa ndoa.
Yeah.
Eti mume wangu. Mume wangu.
Oh.
Mume wangu wewe. Kwa ndoa ipi? Nakuuliza wewe, kwa ndoa ipi? Ya kanisani, msikitini, bomani, serikalini au ya kimila? Haya, niambie. Mimi nahisi wewe.
Masaji, masaji, masaji,
Unajua Steve, siku zote mwanamke ambaye ameolewa anakuwa na baraka nyingi sana sana, lakini pia ana changamoto zake. Unajua kwenye vitabu hivi vitakatifu vimesema kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, na hilo hamna ambaye anabisha, na sio maneno yangu mimi, hiyo imeandikwa hivyo. Kwa hiyo ili mwanamke uishi naye vizuri, yani kama mwanaume ambaye kweli unajua majukumu yake, ni lazima uwe mvumilivu, uwe na subira, umpende. Lakini ukileta ujanja ujanja ujanja, yani mwanaume ambaye ni mjanja mjanja kwa mke wake hatoweza kuishi na mwanamke ambaye anataka mambo yake yanyoke hivi. Nakwambia ukweli kabisa Steve.
Lakini kuna kazi.
Kazi ipo kabisa, hamna anayekataa.
Changamoto ipo kabisa yani.
Na wewe sio ukimbilie tu kushukuru kushukuru tu kusema kushukuru, lazima uelewe. Ah, saizi bwana. Unaona? Kwa hiyo sio tukimbilie tu kushukuru kusema oh nashukuru, hapana. Kwa hiyo lazima uhakikishe na wewe unachukua majukumu yako kama mwanaume. Kuna changamoto ndio. Hiyo sikatai. Sababu mwisho wa siku Lazima uchukue majukumu kama mwanaume na huoneshe ni jinsi gani ambavyo wewe unamjali na kumpenda.
Haya, mimi nashukuru.
So nakimbilia kushukuru tu.
Nikubali kuwa
Shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. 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 Masaji.
Opa mke wangu. Katika situation ya jambo lolote lile duniani ni rahisi sana kubomoa, lakini ni vigumu sana kujenga. Maisha hapo awali yalinifanya nipende nyumba yangu, yalinifanya nipende kazi yangu, lakini pia yalinifanya niheshimike katika mawazo yangu, tofauti na maisha sasa hivi. Kikweli yamenifanya nigombane na wafanyakazi wenzangu, yamenifanya nidharaulike katika maamuzi yangu, lakini pia yamenifanya nikose hata sehemu ya kupumzisha hisia zangu. Naomba tumalize tofauti zetu na tuishi kama hapo awali. Kununiana nuniana huku mpaka lini?
Siamini ninachokisikia. Maana ilifikia kipindi mpaka mimi napoteza thamani ya kama mimi mwanamke. Pia nilipoteza furaha yangu ya kuolewa. Lakini nashukuru sana mume wangu. Maana makosa kwa binadamu ni sehemu mojawapo ya maisha.
Kiukweli mimi nimekusamehe. Tena nimekusamehe sana. Lakini pia nilikuwa nafikiria kwamba nikitoka hapa moja kwa moja mpaka kwa Shabani ili niweze kuongea naye. Nimegundua Shabani hakuwa na hatia yoyote ile. Nimemfanya Shabani wa watu anikimbie. Nampigia simu yangu Shabani hapokei. Hata SMS zangu hajibu, na sio kawaida yake.
Sawa, mimi nimeshakuelewa.
Okay. Ngoja mimi niende.
Kisa kaza masaji. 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 Masaji.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nataka Shabani. Sina kesi na wewe. Nina kesi na Shabani. Naomba umtoe haraka iwezekanavyo.
Nisikilize. Mimi ndo nafunga hiyo ofisi na kufungua. Alafu ofisi yangu haihusiani na masuala ya kuficha ficha watu. Nisikilize. Unahatarisha maisha yangu na usalama wa ofisi yangu kwa ujumla. Kabla sijaita polisi naomba uondoke.
Sawa, naondoka. Lakini mwambie Shabani popote atakapokutana na sura yangu mimi, ajue amekutana na shetani.
Sitarudia tena maongezi. Naomba uondoke.
Na tena mwambie kitendo cha kutembea na mke wa mtu kwa kisingizio cha masaji kwangu atasema nao.
Masaji. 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 Masaji.
Hivi Shabani, kisanga ni kile kile au ni kingine?
Huyu jamaa atakuja kuniua. Maana jinsi alivyonikosakosa huko mtaani.
Mimi ulivyoniambia kwa ujamaa ni mshikaji wako, nikajua kabisa mlikuwa mshamaliza.
Siku zote tunaambiwa ni heri adui akawa rafiki kuliko rafiki akawa adui. Na kwa kitendo hiki brother, nimeamini.
Amezamilia yule mshikaji. Maana kwa jinsi alivyoingia, laiti kama angekukuta, wengine tungeenda kuozea Segerea na wengine wangepotea kabisa katika hii dunia. Mimi kushauri kitu tu Shabani. Potea mjini wiki au mwezi mzima. Ili mradi tu paniki za mtu zinaweza zikaja kuisha. La sivyo ukikutana naye atakufanya kitu mbaya sana. Fanya hivyo.
Okay, poa. Wacha nifanye hivyo. Poa basi mwanangu.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu